Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema inapenda kufahamisha umma ya kwamba taarifa zinazosambaa mitandaoni kuhusu bodaboda kutozwa kodi sio rasmi. Hivyo waendesha bodaboda na wananchi kwa ujumla wamefahamishwa kwamba waondoe wasiwasi na taharuki na waendelee na shughuli zao. Taarifa hiyo ya TRA inakuja kufuatia taarifa ambayo ilichapishwa na baadhi ya vyombo vya habari huku pia ikisambazwa mitandaoni ikidai ya kwamba katika mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka 2023 serikali imeweka kodi ya mapato kwa wasafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki zenye magurudumu mawili, yani bodaboda, ambapo watatakiwa kulipa kiasi cha shilingi 65,000 kwa mwaka. Taarifa hiyo pia ikasema ya kwamba hayo yamesemwa na afisa mkuu wa usimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Hamadi Mteri, ambaye alinukuliwa na vyombo vya habari ambavyo vilichapisha taarifa hiyo na kusema kwamba alisema hayo wakati akiwasilisha mada ya mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Simiyu. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni Millard Ayo.